Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kufika salama na hata pia kule tulipofika tulipokelewa pia vizuri na kambi ilikuwa nzuri kiukweli, tumejiandaa vizuri, tumepata sehemu nzuri, mapumziko mazuri, kila kitu kilikuwa fresh. Kwa hiyo mimi naamini maandalizi tuliyofanya kule ni kitu ambacho ni maandalizi ambayo kwa ajili ya mechi yetu na Lesotho. So hiyo tu, tuna mechi nyingi mbele yetu, lakini kwanza tunaanza na Lesotho kwa sababu ni mechi ambayo kila mtu anaisubiria. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mungu wachezaji ambao walikuwa wameona maumivu kama Shabalala na Aba Jonas Mkude, sijajua kwa dokta atakavyosema, lakini tuko pamoja na Watanzania waje kwa wingi katika mechi yetu ya kesho kutwa, kwa sababu ni mechi ambayo muhimu na mechi yetu ambayo itaonyesha picha katika mechi ambazo zinazofuata.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurudi salama. Kifupi mazoezi yetu yamekwenda vizuri. Kila tulichokitaka kwa ajili ya mazoezi kule tulikokuwa tulikipata na tumefanya mazoezi kwenye kiwango kizuri. Ni matumaini yangu baada ya kurudi tutafanya mazoezi siku mbili, kesho tutafanya mazoezi usiku, kesho kutwa tutafanya mazoezi asubuhi. Mategemeo yangu tutacheza vizuri siku ya Jumamosi. Kwa kujituma kwetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nategemea tutashinda mchezo ule.
Moyo timu yetu mechi ya Jumamosi washinde. Tutaingia kwa wingi wana Tanzania, tutaishangilia. Mmoja hapo nilikuwa niko mimi. Nitaanza kuanzia juu mpaka chini, nitavaa bendera ya timu ya taifa. Mradi timu yetu tupate ushindi nje na ndani. Sawa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Malinzi, tunaomba Mwenyezi Mungu atumpe tena kula aendelee tena kukaa tena hapa, mradi tena tufanye mambo yetu mazuri tena.